Msikilizaji wa 90.8 Kahama FM. Leo tuko mtaani kama kawaida yetu. Hapa pembeni na kijana mwenzangu. Tunataka tupige stori mitatu. Stori ya kwanza tu ni kujua changamoto hususan wanazokutana nazo vijana. Habari ya sasa kaka?
Salama tu, vipi habari?
Safi, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Kuru alimaarufu muuza nyama.
Muuza nyama. Muuza nyama bwana, nilikuwa nataka kufahamu wewe changamoto gani unakutana nazo wewe kama kijana?
Mimi kama kijana bwana, sasa kidogo maisha ni magumu. Hali haiko vizuri sana kiufupi. Ndio kama hivyo siku zote tunakaa tu, yaani maisha kiufupi yamepanda. Ndio kama hivyo.
Kwa changamoto kubwa ni maisha kupanda. Changamoto nyingine unayokutana nayo kwenye maisha yako kila siku ni ipi, hususan labda kwenye kazi yako ya uuza nyama?
Ah bwana, unaweza ukaitwa na mteja, oh, wewe mshikaki. Njoo, ukaenda ukakuuliza ibe mshikaki shilingi ngapi? Unaambia mmoja shilingi 200, mitatu 500. Lakini unashangaa ati unataka kwa shilingi 100 100. Unashangaa mtu anakupiga kuna basi. Basi anaondoka. Changamoto unazozipata hizo. Mara mwingine unaweza ukashangaa na kwamba nyama gani hiyo? Hiyo ni nyama ya ng'ombe kweli au nyama ya mbwa? Au ni toke hapa na nyama ya mbwa. Bwana, kwa hiyo tunapata changamoto kubwa sana. Mtu anampelekea mshikaki kwa shilingi 200 lakini bado anataka shilingi 100. Na kwa mshikaki kwa shilingi 500 kwa shilingi 1000.
Ase, ni hatari sana, changamoto ni nyingi kweli kwa muuza nyama, na kwamba unapeleka mshikaki wa 200 mtu anataka shilingi 100, ukipeleka shilingi 100 atakwambia 50. Lakini changamoto gani nyingine unakutana nayo labda kwenye mahusiano yako? Unajua pia bila shaka utakuwa na mpenzi au utakuwa na mtu wa namna yote ile. Unakutana na changamoto gani kwenye mahusiano yako?
Mahusiano bwana lazima yawe na changamoto. Sababu kulingana na kipato kilivyoporomoka, unakuta mpenzi wako kuna shilingi 10,000 au kwa shilingi 5,000 sasa hivi unakosa. Unamwambia wewe nakupa shilingi 3,000. Unashangaa, hamna amepata labda mtu mwingine. Sijui nini bado unakuta mpaka unapigwa butu au unapigia hodi, unaandika message bwana nifungulie mlango nimeshafika, na kwamba mimi sitaki. Unashangaa ufungulie mlango. Bwana, changamoto ndo kama hizo za maisha.
Asante sana. Hii ni Kahama FM 90.8, fahari ya kwako wewe Mtanzania. Lakini vile vile tuko nataka tujue hizi ni changamoto za vijana. Tuko mtaani kwetu, tuko Uswazi. Wala hata sisite. Nyuma ya kamera yupo Wamkaya, lakini mimi niite Mwalimu Yatabu aka mtetezi wa ndoa. Tuko pamoja mwanzo mwisho. Naona vijana kibao tu hapa wamenijaa, wamejaa. Wamkaya,